Yes, bwana, ni wakati mwingine tena tumeweza kukutana katika kipindi chetu bora, kipindi ambacho tumekuwa tukijuza ama tukiwajuza watu, lakini tumekuwa tukiwapa baadhi ya watu wakati wa kuweza kuzungumza nasi. Kitu ambacho unatakiwa ni kuweza kuachia comment yako pale and then sisi tutaweza kupita nayo. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Lakini leo siko peke yangu, niko na
Nipo Recto.
Yes bwana, kitu ambacho kimeweza kutukutanisha hii leo mimi pamoja na bwana Lekto ni kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea usiku wa kuamkia hii leo, ikimaanisha hapo jana usiku wa kuamkia hii leo tarehe 18. Leo ni tarehe 10 na Okay, sasa kitu ambacho kimekuja kutoa utofauti ni kwamba jana tulitegemea kwamba tuna tukio kubwa la kitaifa, yani kwamba kwa bwana Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa walikuwa na tukio lao kubwa haswa.
18 Friday, 19 leo. Sunday Manara, yeah. Kubwa, yeah.
Tumeona kwamba kuna mambo yameweza kutokea pale, lakini kikubwa zaidi Haji Sunday Manara ilikuwa ni siku yake kuzaliwa. Kuna wageni waalikwa wengi zaidi, kina Diamond, kina Mheshimiwa Chalamila, kina Ommy Dimpoz, kina Irene Uwoya, kina Madam Rita, stuff like that.
Yeah.
Sasa kikubwa ambacho kimeweza kutukutanisha hii leo ni kwamba wakati tukio la Haji Sunday Manara linaendelea, pia kulikuwa kuna tukio la Harmonize pamoja na Poshqueen pamoja na mpishi wa Konde Gang. Hapa namzungumzia Zuwena.
Ila haikupromitiwa sana hilo tukio la Harmonize, na nadhani wachache sana walijua kama Harmonize ndo anafanya party na Zuwena.
I think kwamba hili tukio ni private na jinsi ambavyo inaonekana hapa kwamba huyu ni mpishi wa Konde Gang, si ndio?
Oh. Ndio.
Watu hawamfuatilii sana, lakini ni mtu ambaye muhimu sana katika maisha ya Harmonize kwa jinsi ambavyo yeye anavyomuelezeaga kuhusiana na Zuwena. Muona ni miaka 8 umeweza kukaa pamoja, si ndio?
Ndio.
Imagine kwamba unakaa na mtu miaka 8 bro, so lazima umpe thamani yake. Kwao nadhani walimwandalia hafla ama yeye mwenyewe Zuwena alijiandalia hafla kuweza katika tukio lake la baby shower. Unafahamu Zuwena ana mimba, hata hii video unaona kabisa ana tumbo, kashika tumbo lake. Kikubwa ambacho kimeweza kuwakutanisha Harmonize, kikubwa ambacho kimeweza kushangaza watu ni kwamba ukaribu wa Poshqueen na Harmonize umezidi kuwa mkubwa zaidi tofauti na mwanzo, na kuna watu wanasema kwamba huenda kile ambacho kilikuwa kikifanyika kwa Harmonize pamoja na Kajala kitajirudia kwa Poshqueen, na huenda tutaweza kumwona Poshqueen akiwa mjengoni Konde Gang as a wife, na pengine tunaweza kuona kwamba hata Poshqueen atakuwa meneja wa wasanii pale Konde Gang.
Kajala, yeah.
What's your comment bro?
Kwa upande wangu mimi naona kabisa kwamba Poshqueen ame take responsibility yake ya Posh Queen.
Sasa unataka tuambie kwamba ametake responsibility yake kivipi? Kwa sababu watu wanataka kujua kwamba amechukua nafasi yake kivipi. How comes kwamba unasema kwamba ametake responsibilities? What are responsibility you want to talk about?
Kwamba Poshqueen hapa kama ukiangalia katika hii picha hapa anamuona Harmonize akiwa amemkumbatia mwanadada Poshqueen, kisha kwa pembeni hivi namuona kijakazi wake au ni mpishi wake, si ndio?
Lakini kwa jinsi ambavyo video inavyoonekana kwamba Poshqueen ana furaha sana akiwa karibu sana na Harmonize.
Yeah.
What a feel, what a feel.
Na iko kitu ndo ambacho Harmonize alikuwa anakisubiri kwa muda mrefu. Harmonize unajua alipoteza furaha yake kubwa sana kwa yeah.
Mapenzi yake yaliyopita.
So sasa hivi naona kabisa kwamba bwana Konde furaha yake imerudi tena, umeona?
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Poshqueen ni kwamba kuja ukaribu wa Poshqueen ndani ya Harmonize umeweza kumpa furaha Harmonize.
Yeah. Yeah.
Lakini pia tunaona hata Poshqueen pale ana furaha. It means kwamba hili penzi watu wote wawili hawa wamelindana, wamependana in short.
Yeah. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kwamba kwa bwana Harmonize tutegemee vitu vikubwa sana, umeona? Yeah, kwa sababu tunaona Poshqueen na Harmonize ni kitu ambacho kimebamba hata juzi kati hapa walivyokuwa kwenye boti, umeona? Ya, watu walizungumzia sana, ilitikisa mji kiukweli.
Yeah. So ilitikisa nchi, still bado inatikisa.
Kwa hiyo yeah, ilitikisa. Kwa hiyo yani iko sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Na Harmonize pia umeona hata katika baadhi ya comment zake akiwa anaonyesha kwamba anajivunia kuwa na Poshqueen.
Adam na Eva.
Yeah. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa sana. Alafu pia yani sibahatishi nikwambie tu kwamba Harmonize Muda wowote saa yoyote anaweza akavisha pete na akaingia Konde Gang.
We muda wote saa yote unavyohisi ama una hakika, una uhakika bro kabisa.
Brother, sikutanii, saa yoyote anavisha pete. 100% bro, 100%. Wewe unaonaje kwanza hapa?
Na unajua swala la pete sio kitu kibaya.
Yeah. Ndio.
Unajua swala la pete ni kama ulinzi kwa katika mahusiano, umeona. Na hawa wasanii wamekuwa sana wakifanya hivyo, na tunaombea Mwenyezi Mungu ajalie kwamba waendelee vizuri.
Ndio.
Hatutaki kukaa eti miezi mitatu mingapi afu then wana break up inakuwa
Na nikwambie tu kitu. Ikitokea Bwana Konde amemvisha pete Poshi, ujue sio dunia itasimama.
We
Dunia itasimama. Yaani kama alivyosimamisha dunia kipindi huko huko anakuja na tuzo zake, basi dunia itasimama pindi anapomvisha pete mwanadada.
Posh Queen.
Yeah, Posh Queen.
Imagine sasa kwamba Harmonize anamvisha Posh Queen. Ama ingekuwa a event ya Haji Sunday Manara ndo Harmonize.
E bwana, hapo sipondi, lakini niongee tu ukweli kwa upande wangu mimi. Iko kitu kingekuwa ni kwanza waandishi wa habari wangejaa sana kushuhudia tukio linaendeleaje. Cha kwanza. Alafu cha pili, angechafua mji. Angechafua mji.
Cha kwanza
Cha kwanza, dunia ingesimama.
dunia ingesimama kwamba wangetambua one tembo elephant.
Ingesimama. Wangetambua uwepo wa tembo na Poshi katika hii nchi. Sawa. Hivyo yani. Kwa mimi sisemi sana, ila nikwambie tu kwamba hawa watu hawa, yani hakuna kitu ambacho kitaweza kuwasimamisha katika mapenzi yao.
Wakati ambapo hapo juzi kati waliweza kupostiana, tumeona Posh Queen alimposti Harmonize akaandika Adam wake, and then Harmonize akaja kwa comment pale vitu kama hivyo kwamba Eva, vitu kama hivyo. Lakini kwamba kuna kitu ambacho kiweza kuacha mshangao kwamba Harmonize anasema kwamba tokea 2017 bado wapo katika mapenzi na sasa mpaka sasa hivi, tokea imagine sasa tokea 2017 wapo katika mapenzi mpaka sasa hivi ni miaka takriban so far 7 na 7 hivi.
Yeah. Yeah.
Sasa sasa imagine sasa kwamba watu wana miaka 7 hivi katika mahusiano.
Yani saba zaidi ya saba.
Sasa ni penzi la aina gani? Secret gani ambayo walikuwa nayo tokea kitambo hicho? Na unakumbuka kwamba hapa katikati alikuwa na mahusiano, alikuwa na Brianna, alikuwa na Kajala, alikuwa na Muitaliano, umeona? Sasa yani katika hao wanawake watatu ambao Harmonize amedate nao, kwamba till bado alikuwa na date na Posh Queen, ndio vitu ambavyo watu mpaka sasa hivi wanajiuliza.
Yeah.
Na wakati ambapo Posh Queen ana date na DJ 7 bado walikuwa na mahusiano na Harmonize.
Yeah.
Maana wamesema kwamba tokea 2017 walikuwa na date. Sasa imagine kwamba kama 2017 walikuwa na date, je, till ambapo Posh Queen yuko na mapenzi na nani na DJ 7, Harmonize akiwa na Kajala ama akiwa na Brianna, till bado alikuwa na date na Posh Queen.
E bwana,
Kwa ni vitu ambavyo sasa hivi inabidi tujiulize kwa makini kwamba umeona haya mapenzi, unajua mapenzi ni hisia, si ndio?
yeah. Yeah.
Na tunaheshimu hisia zao, lakini ifikie wakati kwamba tuambiane ukweli kwamba kweli hawa watu walikuwa na date tokea 2017.
Ndio. Kwa upande wako huo tulia nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unajua Harmonize yani simweki katika upande wa msanii yule ambaye ni wa kutaka kiki aonekane, sijui kutaka sifa, na yeye anasema kabisa yeye sio mshamba wa mapenzi, si ndio? Kwa hiyo anaposema yeye kwamba alikuwa na huyu tokea 2017, sawa?
17.
Yani mimi naamini kwamba ni kweli.
Unaamini ulikuwa?
Ya 100% Naamini kabisa kwamba kweli alikuwa na Posh Queen.
Unaamini kabisa? Kabisa unaamini? Wewe ngoja kwanza, unaamini kabisa?
Sikasema baba.
2017. Sasa mtu kusema kwani shida nini?
Umesikia? Tulia nikwambie kitu.
Sasa ngoja kwanza kitu kimoja. Nataka nijue kitu kimoja. 2017 Harmonize alikuwa na nani?
Ndio. 2017. 2017 Harmonize alikuwa na yule wa nje ya nchi yule nani yule? Nani yule?
Sara.
Sala.
Sawa. 2017 ipo na Sara, si ndio?
Ndio.
Haya. Nataka kuniambia unakumbuka kwamba walifunga ndoa wale?
Ndio. Sio ndoa.
Nini?
Ile na yani ile ni kama migration. Kuna ndugu yangu mmoja alinisaidia kwamba ile like kama migration kumpa uraia, sawa?
Kwa ilikuwa sio ndoa halali.
Lakini ile sio ndoa, ile ni kumpa uraia.
Na kuna kipindi Sara alikuja akaanza kudoubt bwana anataka wagane mali na Harmonize ambazo wamechuma, wametengeneza.
Unagawanaje mali na wakati wewe ulipewa uraia? Na uraia ni like kama ni mkataba.
Kwa hiyo kuniambia kwamba mtu ambaye hana uraia Kafanya process akapata uraia. Kwa hiyo hata kama mkija kuachana atakiwa kupata hata mali zake. Yaani kugawana mali
Yani tuseme raia ni mnauana kwa muda, sawa? Like sio permanent, ni temporary, si ndio?
uraia huo.
Ehe, ule muda ukiisha, au sio? Imetokea labda mmeisha, yani ndoa zile za mkataba, muda umeisha, yule anaondoka kama alivyo na nguo zake. Kama sijui alikuwa na nyumba, kiwanja, anaacha hapa hapa katika nchi. Uraia wake umeisha baba, amepotea.
Okay, sawa, tuna finalize. What's your comment about penzi jipya la Harmonize pamoja na Poshyqueen?
Komenti yangu mimi ni kwamba Poshyqueen ni mtu ambaye yuko vizuri, umeona bwana.
Upande gani? Katika upande gani upo vizuri?
Yani huyu ni kama Eva, tunaweza tukasema ni mtu ambaye amekamilika yani.
Tabia nini?
Umeona eh?
Full package.
Amekamilika, yani full package. Yani huwezi kuzungumza kwamba Poshyqueen sijui ni nani. Mimi na wasiwasi kabisa Poshyqueen hata jasho hana. Hanuki jasho.
We.
Umeona? Yani ni kama Eva kabisa. Kwa hiyo yani muda wowote anaweza akavishwa pete na mji ukasimama, jiji likainuka, Tanzania ikasema.
Muda wote anaweza kuvishwa pete, Tanzania itasimama, mji utasimama, dunia itasimama. Huyo ni Recto anakuambia hivyo. E bwana, sisi tulikuwa na kupenyezea taarifa kuhusiana na story kuhusiana na Konde Boy, Harmonize pamoja na Poshyqueen jana, usiku wa jana kuamkia hii leo walikuwa wanampa hongera mfanyakazi wao, hapa anamzungumzia Zuena, mpishi wa Harmonize ambaye amedumu zaidi ya miaka 8 ndani ya Konde Gang. Imagine kwamba unaishi na mtu ndani ya miaka 8, ni mpishi wako. Kuna vitu vingi hapo katikati angeweza kukufanyia, akakukea sumu, vitu kama hivyo, lakini still kwamba ameonekana kwamba ni mfanyakazi bora kwa Harmonize, amemjali vitu kama hivyo.
Yeah.
So na take care kwa mtoto wake Harmonize Zoo ni vitu ambavyo Harmonize amefanya kuweza kama kutoa shukrani kwa kile ambacho ameweza kumfanyia katika maisha yake, haswa katika upande wa chakula, vitu kama hivyo. Zuena ameweza kupata ujauzito na tunaona ujauzito wake ni mkubwa sana na muda wote anaweza kujifungua tena. Kwa hiyo tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba ajifungue salama, lakini kikubwa zaidi tunaombea Harmonize pamoja na Poshyqueen waendelee kuwa katika penzi zito, kilingi cha mapenzi kizidi kuendelea zaidi.
Kujifungua ya. Yeah. Inshallah.
E bwana, sisi kufikia hapa hatuna la ziada.